Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na hayo yote Mungu ndiye anajua kwa sababu kwa nini hayo yalitendeka. Haleluya. Pengine sitakaa hapa sana na pengine sitahubiri kama pasta wenyu Mbarikiwa. Bwana asifiwe. Na huwa naambia watu ya kwamba kila ukiingia kwa kanisa, kwa kila kitu ambayo inatendeka, kuwa makini sana.
Yes.
Pengine Mungu alishuka tu wakati wa kupraise hapa. We bado unangoja kwamba wataitisha maombi. Bwana asifiwe. Pengine Mungu alishuka tu wakati wanaabudu. Pengine Mungu alishuka tu kwa maombi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukistep hapa ndani, ni wewe. Ni wewe, si ati Mungu anakutafuta, ni wewe ndio unatafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huwa naambia watu ya kwamba ukikuja, huyu dada akikuja nimuombee, ni yeye ndio mwenye maombi, sio mimi. Mimi ni msaidizi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni yeye ndiye nitakana aombe. Mimi namsaidia tu kwa kuomba.
Yes.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tumeishi kwa wakati ambapo injili ya Bwana ilidilutiwa. Watu wamezoea wakienda kwa kanisa ati lazima watabiriwe ndio ibada ikuwe ni ibada. Bwana asifiwe. Wengine wamezoea lazima wawekewe mkono, pasta waombee, lazima waanguke ndio wahisi wamekuja kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama huku mnafanyaga hivyo, lakini pasta utanisamea.
Don't worry.
Praise the Lord. Unajua Yesu akashinda tu shetani kwa neno ya kwamba ime Praise the Lord. Na kuna watu Yesu alikuwa anawaombea, wakina Bartimeo, mwana wa Timeo. Na Bartimeo Yesu hakutoka anaenda kumwombea, ni yeye ndiye alisikia sauti ya Yesu. Praise the Lord. Na yeye ndiye akakwamilia Yesu. Yesu mwana wa Daudi ni rehemu.
Yes.
Ikawa ni changamoto mingi wakati anaelekea kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi tofauti yetu na Bartimeo ya kwamba wakati tunaelekea kwa Yesu, hizo changamoto huwa inatutoa. Praise the Lord. Na Yesu hakuombea kwa Bartimeo akaanguka. Bartimeo alipofika na Yesu anamuona huyu ni kipofu na amekuwa kipofu tangu azaliwe. Mnajua kwa Yesu hakuombea Bartimeo ya kwamba apone, aone. Praise the Lord. Kwa sababu Bartimeo ndiye alikuwa anatafuta Yesu. Yesu alimuuliza, unataka nikufanyie nini? Si ati katika jina la Yesu upofu ishe. Praise the Lord. Kumaanisha Bartimeo alikuwa kipofu na pengine haja yake haikuwa ili aone. Pengine hiyo kipofu ilikuwa inamsaidia akiomba omba nayo pesa kwa soko. Praise the Lord. Sasa najaribu kusema nini hivi? Ya kwamba wewe ndio unajua chenye nakusumbua. Wewe ndio unajua chenye unaleta kwa Bwana. Sio pasta akuombee. Praise the Lord. Wewe ndio wa kwanza kuomba kusema chenye unataka mbele za Bwana. Naangalia saa zingine ni ng'ang'a akiomba anaulizanga, wewe yako ni gani? Bwana asifiwe.
Amen.
Anakuchapa ko? Kwa maana yeye hajui yako. Praise the Lord. Kama wewe mwenyewe huwezi fungua roho mbele za Bwana, umwagike ulilie Mungu. Haleluya.
Amen.
Wakati alisema ya kwamba nataka kuona, Yesu alimwambia kwamba oh, Praise the Lord.
Aone.
Yesu akaenda akakutana na kipofu mwingine. Pia akamwambia, nataka nione. Na Yesu akainama chini akatengeneza udongo na akapaka kwa Yesu hakumwambia hakumwombea kwamba aone, alimpaka kwa macho na akamwambia kwamba nenda ukaoshe, enda mto Siloamu. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Sasa ona hao vipofu viwili, najua ya kwamba huyu alisikia kwamba Yesu aliponya Bartimeo. Praise the Lord. Lakini wakati aliambiwa ya kwamba aende Siloamu, hakung'ang'ana ya kwamba kwa nini Bartimeo naye uliponya hapo na hapo. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Unajua baba, nilienda kwa kanisa ingine nikapata siku ya Jumapili kama leo, wamama wamebeba maji, wamepanga hapo, wameweka imani kwa maji, sasa wametoa kwa Mungu. Hizi maji ndio wanaombewa na wanaenda nyumbani. Kumaanisha huyu mama wasipoombea hii maji, Yeye haoni kama ya kwamba Mungu ametenda.
Ndio hiyo.
Praise the Lord.
Amen.
Sasa ona huyu mtu anaenda Siloamu. Huyu mtu ni kipofu hapo Webuye. Watu wanamuonanga kila siku akiomba. Alafu all of a sudden watu wanamuona kama amejipaka udongo kwa
Uso.
Si watu watasema ya kwamba huyu kipofu leo amekuwa wazimu.
Yeah, amechanganyikiwa.
Na tuseme Siloamu ilikuwa huko Mto Nzoia. Sasa yeye anaenda tu huko. Praise the Lord. Yaani unajua mimi nashangaa vile huyu jamaa aliingiza imani. Si mimi ningeingia hapa kwa Mbarikiwa na nimuombe maji nioshe uso.
Kabisa.
Praise the Lord. Yaani maji lazima uende tu maji ya kuosha uso.
Si ni maji tu.
Haleluya. Hivyo ndio Wakristo huwa wanapoteza miujiza yao.
Aha.
Hawataki kufuata masharti.
Yes.
Hawataki kungoja wakati wa Mungu. Praise the Lord. Ndio maana leo mimi sitawahubiria baraka.
Aha.
Kwa sababu ukitaka baraka kuna njia yenye itakana ufuate.
Yes.
Ukitaka baraka za dunia pia kuna njia yenye itakana ufuate.
Fuata.
Praise the Lord. Huyu mtu ilihali walikuwa wanamcheka, watu wanaitana. Na niko na hakika ya kwamba mwenye alimuona ya kwanza aliita wenzako, kujeni muone huyu kipofu.
Yeah.
Leo amekuwa wazimu. Watu wanakuja wakimuona. Bwana asifiwe. Na yeye anaelekea tu Siloamu. Wengine wanaitana, wanamcheka. Leo naye amekuwa wazimu, lakini yeye alielekea tu Siloamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii safari ya kwenda Siloamu ndio huwa tuna branch.
Aha.
Amen. Siloamu hata kuna leo wengine wamekaa nyumbani leo wanangoja pastor wapigie simu, kwa nini hujakuja kanisa?
Yeah.
Na ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Unajua wakati unaenda Siloamu unasengenywa hata na Wakristo. Na kuna mwenye amekaa nyumbani leo ya kwamba alisengenywa na Mkristo mwenzake na mwenye alimsengenya naye ako kwa kanisa.
Ndio hiyo.
Sasa nani ameenda hasara? Bwana Yesu asifiwe. Yeye amepiga tu kona, hataki kwenda Siloamu.
Ndio hiyo.
Unajua wakati unaenda Siloamu unadhihikakiwa.
Eh.
Watu wanakucheka. Praise the Lord. Mimi leo huyu akinisengenya ama akiniongelea vibaya na mimi nikae nyumbani nikatae kwenda kanisa, hasara ni ya huyu ama ni yangu? Praise the Lord. Hallelujah. Jamaa yeye anaenda tu anamcheka. Na imagine wenye walikuwa wanamcheka wakienda tena, wakati alikuwa anarudi akiona hao ndio walikuwa wanaitana tena, kujeni muone ule kipofu anaona.
Eh. Anaona. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ule kipofu mwenye amepita hapa akiwa wazimu sasa anaona, kwa sababu alifuata masharti.
Anaona. Amen.
Praise the Lord. Hallelujah. Nani leo akiambiwa aende aoge huko Nzoia maji chafu?
Zoea. Francis.
Hallelujah. Waliambia kiongozi mwingine Naaman, akauliza ya kwamba kwetu si kuna makisima?
Ndio hiyo.
Na mfanyikazi akamuuliza, na ungeambiwa utoe nchi yako yote ndio upone, si ungepona?
Eh.
Sasa kwenda tu kuoga. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Kuna kitu kidogo tu ndio inafanyanga tuna miss miujiza hii. Wameongea tu leo tukuje mapema, tuko na maombi ya asubuhi. Na pengine maombi ya asubuhi hiyo ndio Mungu alikuwa ametarajia kushuka. Malaika wa uponyaji ilikuwa inashuka. Hallelujah. Praise the Lord. Sasa nikasikia hapa wakati wa maombi pastor akiomba yake akisema ya kwamba walisema ya kwamba hakuna uchawi juu ya wana wa Israeli. Praise the Lord. Na watabarikiwa. Hakuna uchawi wala uganga katika Waisraeli, katika watu walioteuliwa. Bwana asifiwe. Na watabarikiwa zaidi. Praise the Lord. Sasa kuna watu pia wasipoambiwa kwa kanisa watabarikiwa, hiyo leo ibada sio mzuri. Ama akikaa kwa kanisa muda mrefu na akose kubarikiwa, anatoka. Na kubarikiwa, pasa hawezi sema tu kwamba utabarikiwa na unabarikiwa. Kwa sababu ukiwa Mkristo umejitenga, lazima kuna sheria yenye itakana ufuate ndio ubarikiwe. Praise the Lord. Sasa ni vile tumezoea unabii.
Mimi leo nikitabiria huyu mama, huyu dada yangu, praise the Lord, kwa kweli tu ni mimi namtabiria hadi suruali yenye amevaa.
Eh.
Praise the Lord.
Amen.
Sasa hiyo itamsaidia na nini? Haleluya. Itamsaidia na nini baba? Haya, wengine wamezoea tukienda kwa kanisa ni deliverance. Hii muda yenye tumeimaliza tukiomba, tukinini ni madeli.
Yes. Deliverance.
Alafu neno la Bwana inahubiriwa 10 minutes peke yake. Praise the Lord.
Amen.
Sasa wale wenye hawafanyiwi deliverance ni kama walikuja kuona movie.
Ndio hiyo.
Praise the Lord.
Amen.
Sasa unajua hao wa deliverance wameleta attention, wale wanaona nini? Sasa wenye walikuwa wanaona movie wanaenda nyumbani na story. Hakuna neno lolote yenye wamehubiriwa. Praise the Lord.
Ehe.
Hallelujah. Sasa mimi naomba Mungu sana. Sijui Mungu sijui nasemanga aliniita tofauti. Kwa sababu mimi napendanga tu kuongea neno la Mungu.
Yeah. Amen.
Sipendi hata kuwekea mtu mikono. Kwa sababu Yesu alikuwa anawaambia kwamba alikuwa anawaambia watu ya kwamba mkiwa na imani. Bwana asifiwe.
Amen.
Napenda tu tusome Biblia na tufafanue Biblia, tuone Mungu naye anatakaje, si ndio? Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe naye ni mgonjwa unataka uponywe, lakini Mungu naye anatakaje na mgonjwa?
Mgonjwa.
Sasa hii tukianza tu kuombea mtu deliverance kutoka asubuhi hadi jioni tu, watu wengine wanapiga pigi, ndio hakuna miujiza ni ya Mungu. Tena Mungu anasema kwamba ishara na miujiza itafuata neno la, lakini hao wenye hawafanyiwi deliverance, hawa naye wataenda nyumbani na nini? Praise the Lord.
Amen.
Na ndio tukaenda kwa mahali pengine baba, kwa kesha, ati roho sasa wakati wa kuimba roho amba amba, sasa kuna msichana ati roho imemshika na akaangukia tu mgeni, alikuwa amevaa suti kama smart kama yako, akararua manguo zote kwa mgeni,
Ha. Roho ameshuka.
roho imeshuka.
Ehe.
Praise the Lord. Sasa nikashindwa, roho wa Mungu ni kitu ya utulivu.
Ehe.
Roho wa Mungu haipendi uchafu. Na hakuna sasa unasikia akisema ya kwamba mimi ni Ibrahimu. Ibrahimu ndiye ameshuka hapa.
Hapa.
Mwingine anasema mimi ni nani huyu?
Musa ameshuka.
Asio Musa, Samsoni.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Samsoni ndiye ameshuka. Sasa kwa nini naleta hiyo hii? Kwa nini? Leo hii hata kwa kanisa yetu hapa kuna mtu mgonjwa saa hii tunaenda kumwombea na akirudi nyumbani kama kichwa inamuuma bado anatoka tena haamini Mungu.
Eh. Eh. Ehe.
Anatoka anaenda kwa Haubasa. Bwana Yesu asifiwe.
Roho ya Samson.
Roho ya Samson. Sasa nataka kuambia leo ya kwamba hakuna siku Samson ama Josefu ama Musa ama Petero alikuwa malaika.
Ehe. Eh. Kabisa.
Hao walikuwa watakatifu kama sisi.
Amen.
Na walikufa na wanangoja hukumu. Vile wewe ukikufa leo utangoja hukumu, watajajiwa kama sisi.
Hukumu. Haleluya.
Sasa mtu asikudanganye ati Samson ndiye ameshuka mahali hapa. Samson anaanza kuongea.
Eh.
Praise the Lord.
Amen.
Walikuwa watakatifu wa Mungu. Si Biblia inasema wakati Lazaro alikufa, alilala kifuani pa Ibrahim.
Ibrahim.
Yaani wale wako pale wanangoja hukumu.
Yes.
Vile wewe leo ukifanya mzuri, pia wewe utahukumiwa vizuri na ya. Praise the Lord.
Amen.
Sasa mtu asikudanganya kwamba Samson ameshuka, Petero ameshuka.
Eh?
Haleluya.
Amen.
Na imagine leo hii huyu Pastor Mbarikiwa anaweza ombea huyu mtoto, mtoto ni mgonjwa, aombee hii maji, apee mtoto, mtoto akunywe na hapo.
Yes. Aponywe.
Praise the Lord. Neema ya Mungu imeshuka kwa, sio ati sasa Mbarikiwa aende afungue kampuni ya print maji waeke picha yake sasa aanze kuuzia watu.
Imagine.
Praise the Lord.
Amen.
Unajua Musa, mimi nahubiri tu namaliza.
Eh.
Usifikirie nitakuja tofauti na hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen. Hallelujah.
Musa sasa angekuwa na kampuni ya fimbo ngapi hapa duniani?
Eh. Hazijanunuliwa.
Bwana asifiwe. Kuna mtu angekuwa tajiri kama Musa?
Hakuna.
Na imagine Mungu anamwambia uko na nini mkono? Enda na ukapige chini. Anaenda anapiga kwa maji, maji na inakuwa red. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anamwambia tena piga. Maji inakuwa saa.
Safi.
Musa anaenda na hii fimbo kwa Farao.
Farao anafanya vituko, anafanya vituko. Musa anauliza Mungu, nifanye nini? Praise the Lord. Imagine na Musa ako na fimbo, ako na solution. Mungu anamwambia piga fimbo chini. Musa anapiga fimbo chini. Praise the Lord.
Amen.
Na sema hivi kwa nini? Kwa nini Musa hakukuwa anatumia hii fimbo na tayari Mungu alishamuonyesha ukipiga nyoka inatoka?
Inatoka.
Kwa nini wakati wana wa Israeli walikuwa wanamlilia wako njaa, Musa anaenda kuomba, anauliza Mungu nifanye nini? Ndio Mungu anamwambia enda upige.
Nifanye nini? Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Si ati kama alipiga fimbo wakati ya kwanza, sasa kila kitu mtu akiwa mgonjwa anamnyoshia fimbo. Mtu akiwa nini anamnyoshia nini?
Fimbo. Amen.
Praise the Lord. Kwa nini Musa alikuwa na fimbo?
Ehe.
Lakini wakati hao wanalia hawana kiwi na anarudi tu mlima kuomba.
Yes.
Praise the Lord. Wakati vita imechacha anarudi tu kuomba. Lazima Mungu ndiye amwambie enda utumie hivi.
Fimbo.
Na hakuna chenye Musa alifanya tofauti kama yani hakuna chochote yenye alifanya pasipokuwa na hiyo fimbo. Lakini hakukuwa anatumia fimbo bila Mungu kumwambia tumia nini? Praise the Lord. Nyinyi leo mnatoka mnaenda kununua vitambaa, unatuma hadi pesa wanakuwekea kama parcel. Praise the Lord. Nani ameambia huyo mtu ya kwamba hiyo shida inakusaidia inakusumbua ni ya kitambaa? Praise the Lord. Kuna wenye wanatuma hadi maji kama
Wako hata hapa mbele.
Praise the Lord. Kuna pastor alikuwa ananiambia, bwana, nilifungua TV nikaona tu mshirika wangu.
Ah, wako
Hata usi wamefunga. Praise the Lord. Kuna mama alikuwa anatuambia yeye aliambiwa meze uzi.
wako.
Haleluya. Kwa nini Musa wakati walikuwa anamwambia kwamba sisi tunakufa njaa, yeye anapiga tu fimbo chini mkate tu?
Itoke.
Watu wamechukua neema ya Mungu kuwa kitu ya kawaida.
Yes.
Mungu akinifanyia neema leo niombee huyu ndugu apate kazi.
Mhm.
Praise the Lord. Nimwambie tu lete hizo makaratasi zako hapa.
Mm.
Niombe nipake hizo makaratasi mafuta.
Mm.
Praise the Lord. Isiyo ya kwamba mwingine tena akikuja kesho nipake zake mafuta ndiye apate kazi. Hiyo ilikuwa tu neema ya huu.
Ya huyu. Amen.
Praise the Lord. Bado tuko pamoja ama kuna mwenye nimekanyaga?
Tuko pamoja wengi.
Haleluya.
Amen.
Hakuna roho ya Mungu mwenye anaweza shuka hapa ati lazima igurume.
Hey.
Amen.
Amen.
Lazima ivunje viti.
Imagine.
Mentor wangu alikuwa anasema ukivunja viti mbili unalipa 10.
Hey, hallelujah.
Praise the Lord. Hiyo ni pepo inatakana itolewe.
Itolewe.
Unajua tulikuwa tunashiriki kwa kanisa ingine, huyu dada anajua.
Eh. Dada mgani?
Huyu.
Hallelujah.
Sasa hiyo kanisa hakuna kuhubiri.
Eh.
Inaitwa wakati wa suda.
Wa.
Sasa ni ngoma tu, ni ngoma tu na wanacheza wanacheza na roho inashuka kwa hiyo ngoma.
Goma.
Na hiyo roho itafanya kazi hadi saa 9 ama saa 10. Na kuna roho ingine inashuka yenye ni bubu.
Eh.
Hiyo ni kukanyaga tu watu na kuvunja vita, hiyo roho ni bubu, bado hiyo roho haiongei. Ati na roho kuna mtu ati mtu msharati ati hiyo ni roho ya Samson imemuingilia. Bwana Yesu asifiwe. Ama hizo maroho pia ziko.
Hizo tujaona. Hatujaona hizo.
Praise the Lord. Na unapata watu wamejaa, wamejaa, wamekuja wawaone.
Ehe.
Ati nioneko.
Wawaona.
Praise the Lord. Ndio kuona iko kwa Biblia.
Yes.
Hata Saul alionwa ndiye akakuwa president.
Yes.
Praise the Lord. Lakini mimi huwa naambia kama wewe ni nabii, umewahi soma Biblia ukaangalia penye manabii wako, ukasoma vile manabii walikuwa wanatoa unabii.
Mhm. Aha.
Vile wewe unatoa unabii hivyo ndio vile wale walikuwa wanatoa unabii.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama wewe ni mwalimu, umewahi kusoma Biblia vile inatakana ufunze vitu zenye unafunza hizi. Praise the Lord. Ndio zenye zilikuwa zinafunzwa.
Aha.
Na bishop wetu Moses akatuambia kwamba wakati hata saa zingine ukuhubiri, jishike.
Eh, jirekodi.
Shika, jirekodi, uweke ukiwa nyumbani, usikize, uone penye kasoro iko. Kama ulisema amen mingi, ujue kwamba sasa usisemenge mingi.
Amen mingi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata wakati unaimba wewe unaongoza hapa wimbo, pia mtu huko simu akushike, uone vile ulikuwa unacheza hapo. Haleluya. Uende ustadi nyumbani, kama ulikuwa unacheza dombolo kwa madhabahu badili.
Ibadilishe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Eh.
Unajua, na hizo maroho zinaona tu kifo, zinaona tu sanduku.
Eh. Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zinaona tu ukifika, ukitoka kwenye kwa gate, unaenda hivi, unaenda hivi, boma ya kwanza.
Kwa
Huyo ndio mcha.
Eh. Sawa. Imagine. Haonangi kitu mzuri.
Hawaoni kitu kingine. Hawawezi onaka ya kwamba huyu ndugu anaweza kupewa promotion.
Eh.
Hawaoni hiyo. Chenye wanaweza ona kuhusu Yesu ni ya kwamba Yesu anarudi. Na hiyo tulianza kuambiwa kitambo.
Anarudi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati kuna ajali inaenda kufanyika kubwa sana.
Eh. Kubwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua leo hii Mungu akiongea na mimi kuhusu huyu, pengine kwa mfano nimeona huyu ndugu ako uchi.
Eh. Yes. Mhm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Inatakana mimi ndio Mungu amenipea jukumu ya kumwombea, hata nisipomwambia.
Aha. Yes.
Mungu ameshaona pengine hiyo nini yenye akomo imemshinda.
Aha.
Sasa Mungu anataka niingie kwa maombi kwa ajili ya huu, sio kumkuja kumstua.
Ya huyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu akinionyesha, kumaanisha Mungu ako na nguvu ya kuharibu hiyo.
Hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah. Napendanga mimi kukanyagana hivyo na hao manabii kwa sababu wanafanya vitu mbaya sana.
Eh. Sana.
Praise the Lord.
Amen.
Imagine nimekuwa na ndugu yangu, nilikuwa naye hapo pia sasa yuko nyumbani.
Mhm.
Ni mgonjwa, tumbo imefura hivi.
Mhm.
Amekuwa mgonjwa hapa, nimemleta hapa Bungoma. Hii wakati revival nimekuanga town siku kwa.
Yes. Mm.
Sasa huyu ndugu yangu nyumbani ni baba yetu ni mmoja, mama ni tofauti.
Mhm.
Sasa mama yake anambebanga, kumbe tunachanga pesa, hata anapelekwa hospitali, kumbe anapelekwa kwa anapelekwa kwa waombaji. Sasa huyu mtu ni mgonjwa. Na imagine, yani mimi nilisema Mungu huyu anakuangaje? Mtu mwenye anakulanga pesa ya huyu ati ni pasta anamwombea huyu mtu ako aina gani? Bwana Yesu asifiwe. Na imagine mtu anakula pesa ati anamwombea ati ni pasta.
Amen. Mhm.
Sasa tofauti na huyu pasta na mama mwenye anauzia wazimu pombe.
Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tofauti yao iko wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua tu mtu ni mgonjwa, inastahili aende hospitali.
Hospitali.
Wewe unamfanya vitu zako hapo, unampea dawa na wewe ni pastor. Na unamwambia kwamba fulani ndiye amemroga. Yaani unaua huyu mtu na umeleta hata vita kwa bo. Na wewe ni mchungaji unasimamanga kwa madhabahu ukihubiri.
Mhm.
Imagine pastor wenyu awe mtu kama huyu.
Ay, ay, ay.
Na Mungu akiniambia kwamba huyu anaroga huyu, si tayari ameshanipea nguvu ya kuharibu hiyo urogi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Mwingine akapatikana Bungoma juzi, kama ulisikia habari, na nyoka kubwa kwa gari.
Pastor.
Alipeleka gari car wash.
Yeah? Pastor.
Hata mabishops wakakusanyana Bungoma wote walisanyana kwa polisi, walipeleka hiyo gari kwa polisi.
Serious.
Yeye anasema ya kwamba hiyo ni majini, alitoka kung'oa mahali pengine anaenda kuchoma kwa mlima. Na unajua ako na Prado na ako na pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuonekana siku hiyo. Alikuja kesho yake, wa bishop wa Bungoma walisanyika wote kwa polisi kumngoja. Walikuwa wameamua kumkataza kama ni uganga aache kutumia jina la Mungu.
Oh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui kama watu wanakwanga huku kwenyu. Mimi nimeshiriki huko.
Yeah.
Wengine wanatumia mazingaombwe madawa, wengine ni ukora.
Kabisa.
Praise the Lord.
Amen.
Unaonanga sasa si ati kuvaa kanzu ni mbaya, hata wakina Musa walikuwa wanavaa kanzu.
Mm.
Bwana asifiwe. Na mimi niliwastadi kwa sababu nilishiriki huko.
Mhm.
Anavaa shati kama hii yangu na anavaa kanzu na anaingiza madawa hapa.
Mhm.
Sasa unasikianga wakati wanachimba wanamwaga maji.
Mhm.
Anaingiza mkono hii, anatoa dawa inaanguka kwa hiyo shimo.
Aha.
Leo tumewagundua.
Eh.
Alafu anatoa kama ni chafu.
Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hii wewe hapa tu vile imepigwa plasta hivi. Ati mtu anakuja kuchimba ati mtu aliweka hapa da.
Eh. Dawa.
Na sisi Mungu wetu ako na nguvu, ndio wachawi wako.
Hallelujah. Yes.
Na wachawi wanaroga watu. Na Biblia inaandika na mama mchawi na mchawi akikuja kuroga hapa kanisa, dawa yake ni kuomba.
Aha. Akufe.
Na tukiomba na hizo dawa zinayeyu.
Aha. Zinayeyuka. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Mwingine saa zingine wanatumanga watu, kuna mtu anatumwa kwanza kwa boma, anasurvey boma, anaweka dawa, mwingine kwa ndizi, ingine nyuma ya nyumba. Sasa anaambia huyu nabii penye ameweka. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa unaonanga wanachimba kwa ndizi, wanachimba kwa ndizi. Sasa aliambiwa ni ndizi na hakuambiwa ni ndizi gani.
Yes.
Sasa unasikianga ati dawa imekimbia, hajapata ndizi kwenyewe.
Yeah. Ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Dawa imekimbia. Hey.
Haleluya.
Amen.
Unajua huko kwetu kulikuwa na manyumba ya nyasi.
Mhm.
Sasa wanapanda juu ati kuna dawa juu ya paa.
Ya paa.
Na kumbe amepanda na dawa huko. Hao watu wamedilute injili na wamefanya watu hawataki kusikia neno la Mungu, na wamefanya watu hawajui ukweli, hawataki kujua ukweli.
Yes.
Praise the Lord. Wamekataa, watu hawataki kuomba.
Yes.
Na nyinyi mko na bahati, ukipata mchungaji yoyote mwenye anakuelekeza kwa maombi, mwenye unapata anachukua 1 hour kuomba, hapo ni mahali pazuri. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata tu mchungaji mwenye anadumu kuomba kila wakati ni maombi, kama huyu mchungaji wenu, hata mimi amenishinda, anapenda maombi zaidi, anasema tuombe, anasema tuombe, kwa sababu ni maombi tu kati yako na Mungu, na hakuna chochote yenye Mungu anasikia kama maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Ezekiel anapelekewa ripoti na nabii Isaya ya kwamba anaenda kukufa.
Mhm.
Ni Ezekiel alikuwa ni kiongozi. Ni Ezekiel hakujali nabii. Vile nabii alitoka tu hivi, ni Ezekiel anageuka anaangalia ukuta. Kwa sababu anajua mwenye ako na uwezo ya kuchukua uzima wangu sio nabii, ni Mungu.
Aha. Amen.
Na anaanza kuambia Mungu, nitakufaje?
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakukumbusha pastor, alikumbusha Mungu, nitakufaje na mimi ndio nilijenga kanisa?
Yes. Amen. Aha.
Nitakufaje na hata huyo nabii amevaa suti yenye nilimnunulia?
Ndio hiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hakujali na nabii.
Yes.
Hakuenda mahali ati wamuombee anaenda kukufa.
Ndio hiyo.
Nitakufaje? Na Biblia inasema kama ule nabii hajaenda mbali, ule tu mwenye alileta ripoti atakufa.
Aha.
Mungu tena akamwambia mpelekee ripoti hata ku.
Hata kufa. Amen.
Kwa nini? Kwa sababu alipiga magoti chini na akaanza kulilia Mungu.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa katikati yetu tumeokoka na hata tuamini Mungu. Kuna mtu leo mchawi akimshtua hata lala. Haleluya.
Amen.
Praise the Lord. Kuna mtu sahi akienda nyumbani ametoka kanisa akutane na mayai kwa barabara, yeye anatoka na anapita direct hadi kwa msali. Yaani haamini Mungu mwenye ametoka kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ezekiel alililia Mungu
Yes.
na Mungu akampea ripoti, sasa hautakufa.
Mm.
Na hakuna penye imeandikwa kwa Biblia Ezekiel alikufa after hiyo 15 years.
Mhm.
Kumaanisha aliongezwa miaka mingi. Haleluya.
Amen.
Niko karibu kumaliza. Amen.
Amen.
Tuko pamoja. Sasa kuna mambo yenye lazima ufanye ndio ubarikiwe.
Mhm.
Na Biblia imeandikwa katika Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 28.
Mhm.
Amen.
Amen.
28. Jaji siku anataka kusoma lakini wacha nisome tu. Napendanga wasome huko. 28:1. Kumbukumbu la Torati 28 inasema hivi: itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo ya yote ni kuagizao leo, ndipo Bwana Mungu wako atakutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujulia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumaanisha ukitaka baraka za Bwana lazima utii sauti ya Mungu. Lazima utii sheria za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeenda kanisa utabarikiwa. Amen. Niliona mwingine kwa TV anasema ya kwamba tumeni 200 mkiwa nayo. Na anasema tingiza simu, tingiza simu.
Mhm.
Haleluya.
Amen.
Je, kwa nini hakutingizako simu pesa ingie?
Mhm.
Wewe hujatii sheria za Bwana na unataka ubarikiwe. Yaani nani akutuna pesa mwenye anastahili kukutumia?
Ndio maana Hosea anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sasa usipotii sauti ya Bwana, vile pastor huwa anasema ya kwamba tuko na maombi ya kufunga. Amen.
Amen.
Andiko linasema kwamba wacha usharati, wacha uchawi, wacha ulevi. Bwana Yesu asifiwe. Usipowacha hizo, kumaanisha hizo baraka huwezi pata kwa Mungu ha? Unataka baraka, wewe umejitayarishaje kupokea baraka za Bwana?
Amen.
Amen. Ukifuata hizo na ufuate sheria ya Bwana na utii sauti ya Mungu. Hivyo Musa alikuwa anaambia wana wa Israeli sasa, vile Mungu anasema ya kwamba mkitii leo sheria zake. Amen. Utabarikiwa ukitoka, utabarikiwa ukie. Praise the Lord. Yaani wewe maisha yako itakuwa tu baraka. Hata kama umelala njaa lakini utakuwa tu baraka wa baraka. Praise the Lord. Mtu ataenda kwa nini? Kwa duka anunue suti ya shilingi 50,000, wewe uende Durapoa ununue nguo ya 50. Na wanatamani tu yako hiyo ya 50.
Ndio hiyo.
Kwa baraka za Mungu. Praise the Lord. Na ukisoma 28:15 inasema hivi, lakini itakuwa usipotaka kusikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata, utalaaniwa mjini, utalaaniwa na hata mashambani. Sasa sisi mapasta huwa tuna makosa zetu, huwa tunawaambia tu uzuri wa Mungu, na huwa tuwaambia kwamba Mungu pia kuna ubaya wake, na kumbe Mungu pia huwa kwa Mungu pia kuna la.
Laana.
Praise the Lord. Si unasikia kuna baraka na kuna la. Sasa hizi vitu zote zinaweza pata mwenye yako hapa kanisani, kwa sababu kuna mwenye yako kanisani lakini hafuati maagizo za Mungu. Sasa wewe hii Deuteronomy 15 ndio itakufuata. Utahama hapa, utembee kwa kama kanisa, kila kanisa ni mbaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kila pastor hana nguvu kwako. Mimi huwa naambia Wakristo wangu hata kama tuko watu 10 hata 5, hii kanisa yetu bado ni virgin. Hatujui kuuza maji, hatujui kuuza vitambaa, hatujui kutoa unabii ya uongo.
Amen. Amen.
Sisi chenye tunajua tu tukiwa na shida ni Mungu tu.
Amen.
Huyo tu ndio msaada wetu.
Oh yes.
Praise the Lord. Sasa wewe mahali pako iko wapi hapa? Hapa. Pa baraka ama pa laana? Hallelujah.
Amen.
Na ndio maana nataka kuongea na nyinyi kidogo. Bwana asifiwe.
Amen.
Huwa napenda kuambia mtu unifuate ili tuende pamoja.
Yes.
Kwa sababu usiponifuata pengine huwezi nipata. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni kwa nini nimepitia hayo, lakini hiyo haikukuwa ni theme yangu ya leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa nataka niingie kwa mafunzo yangu ya leo. Nilisahau kusema jina, nitasema nikimaliza. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi ni mtoto wa Mungu.
Amen.
Naona niseme jina yangu, naona roho inalazimisha ndio tuendelee. Praise the Lord.
Amen.
Mimi kwa majina naitwa Pastor Boniface Onyango Aduol.
Amen.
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 Aduol ni baba yangu, Rispa ni mama yangu. Na kwa hayo yote mimi nimeokoka, nimeoa mke mrembo na tuko na yeye na watoto watatu.
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mbarikiwa ni ndugu yangu mpendwa sana, na chini yake ninajivunia kwa sababu amekuwa kama mentor yangu.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zaidi ya yote Mungu anawapenda na anawapenda zaidi.
Amen.
Nilipokutoka kule Webuye niliwaambia kwamba nakuja kushiriki na nyinyi na wakasema niwasalamie. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongee kidogo na tuombe Mungu.
Yes.
Na nataka uombe Mungu. Mimi napendanga mtu aombe Mungu.
Aha.
Haleluya.
Amen.
Sio kila wakati uzoea kwamba niombeeko, niombeeko. Bwana asifiwe.
Amen.
Pastor nani naye atamuombea? Unajua kuna wakati Ayubu amekuwa mgonjwa, hiyo muda yote Ayubu ameteseka. Ayubu akaomba yote. Na ukisoma Ayubu 42 mwisho hapo, Ayubu aliombea marafiki zake, aliwacha kujiombea sasa.
Yes.
Na siku yenye aliombea marafiki zake, siku hiyo ndio Mungu alipata jibu.
Amen.
Siku hiyo ndio alipata jibu yake. Biblia inasema baada ya Ayubu kuombea marafiki zake, wale wenye walikuwa na mtusi, wenye walikuwa wanaongea kwake juu baya ya kwamba wewe kuna kitu ulifanyia Mungu, kuna kitu ulifanya mbaya. Wale wakati aliwaombea na akawataja kwa majina, siku hiyo ndio Mungu alisikiza maombi ya Ayubu na akamponya na akamrudishia kila kitu. Praise the Lord. Sasa huwa napenda kuambia watu hivi, kama uko na shida ya ndoa, saa zingine uacha kujiombea, ombea wenzako wenye wako kwa ndoa. Mungu kumbuka fulani asipitie hizi shida zenye niko nazo. Kama ni dada yako muombee mahali penye yako. Kama ni mshirika wako ombea, anza tu kuombea mandoa. Anza tu kuombea hizo mandoa. Hata sasa wewe ambia tu Mungu, mimi asante kwa sababu yangu najua hii umetengeneza. Bwana asifiwe. Kama uko na shida ya kazi, ambia Mungu, kama kuna mwenye anahangaika kama mimi, naomba ukaweza kumkumbuka. Praise the Lord. Yaani usijitakie kila wakati ukikuja mbele ya Bwana, Mungu nikumbuke, Mungu usinisahau. Nani alikwambia Mungu alikusahau? Hakuna mtu mwenye Mungu anaweza kusahau. Ni sisi ndio kwa tunasahau nani? Haleluya.
Amen.
Kuna Biblia nataka ni andiko nataka tuongee kidogo. Inakuanga ngumu sana kuitaja kwa Kiingereza, lakini kwa Kiswahili inaitwa Mhubiri.
Amen.
Ekele? Hiyo.
Hiyo kabisa hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Ecclesiastes 3:1. Naomba msomi atoke huku. Msomi atoke huku. Kitabu cha Mhubiri 1:3 kuanzia 1. Nimeona nimebaki na dakika 20. Tutaongea tu polepole na wewe tujue Mungu anataka nini kuhusu hiyo kitabu. Nimepata msomaji?
Yes.
Mm-hmm.
Mhubiri 3:1. Neno la Mungu linasema kwa kila jambo kuna majira yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwa kila jambo kuna majira yake.
Yes.
Mm-hmm.
Na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati na kila kisudi chini la mbingu. Haleluya. Na kila kitu iko na wakati wake. Na sisi huwa tunafurahia tu wakati wa raha. Praise the Lord.
Amen.
Haleluya. Wakati wa kwenda Sunem hatufurahii. Lakini wakati tukirudi kama tumeponywa tunafurahi. Endelea baba.
Verse 2. Neno la Mungu linasema wakati wa
Anza tu. Ya kwanza inasemaje?
Kwa kila jambo kuna majira yake. Na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa wameanza kuhesabu hizo vitu na kila wakati. Sasa anzia hapo kwa tu.
Anasema wakati wa kuzaliwa.
Kuna wakati wa kuzaliwa yenye watu huwa wanasherehekea sana.
Na wakati wa kufa.
Na kuna wakati wa kufa. Hiyo watu wanaweza laani hata Mungu. Na hizi zote iko kwa Biblia. Hata tukiwafunza ya kwamba kunaye Mungu, lazima mjue ya kwamba kunaye kifo pia. Na lazima ujitayarishe kwa ajili ya kifo. Bwana asifiwe.
Amen.
Na sio mtu akikufa ati ameuawa. Huku kwetu mtu akikufa ameuawa. Praise the Lord.
Amen.
Ukienda nchi kama Ghana, mtu mkubwa akikufa wanasherehekea. Hao wanalianga tu mtoto akikufa. Wanajua kwamba huyu mtu ameshatimiza yale ambayo Mungu alimtuma atimize hapa dunia.
Duniani.
Praise the Lord.
Amen.
Amekamilisha mambo yake. Ndio kwa sababu ukiona kwa Biblia hao watumwa wote wa Mungu hakuna mwenye alikufa kifo mzuri. Chenye ilikuwa inawajali hata wakina Petro walisulubishwa. Lakini chenye ilikuwa inasumbua Petro, chenye alitumwa afanye, ametimiza. Unaona Yohana ametangaza, yeye ndiye ametumwa akatangaza, akatengenezea Yesu njia. Yesu alipokuja yeye ndiye alitambua, lakini Yohana anaenda kukatwa mchi. Na Yohana alipojua anaenda kukatwa shingo, alituma wanafunzi wake waende waulize, ni wewe ama kuna mwingine? Na Yesu anawaambia kwamba nendeni mumwambie wafu wanafufuka, viwete wanatembea, wafungwa wanafunguliwa.
Yes.
Na hizo ndio Yohana alikuwa anahubiri, kuna mtu anakuja, wafungwa watakuwa wanafunguliwa, wafu watakuwa wana. Sasa Yohana aliposikia hivi akiwa gerezani, naye akasema hata akikufa hakuna shida, kwa sababu mambo yenye alitangaza imetimika. Praise the Lord.
Amen.
Akaona, akajua kwamba hata saa hii sasa nani Pilato nani akiamua kuchukua maisha yangu, nimewacha wanafunzi wangu kwa mikono mzuri.
Praise the Lord. Yaani chenye alitumwa, mission yenye alikuwa nayo imekuwa accomplished. Praise the Lord.
Amen.
Na wewe hata mission yako ya kufunza, ya kusomesha watoto wako huwa unashughulikia? Kwa sababu mission inaanza kwa nyumba. Praise the Lord.
Amen.
Kwa sababu kifo ikikuja saa hii utalia aje? Wewe ni mzee tu, utaanza kulia aje? Haleluya.
Amen.
Hiyo sio message, hiyo sio nini yangu. Endelea. Sasa nilikuwa najaribu kusema hivi ya kwamba tunajua kifo iko. Praise the Lord.
Amen.
Lakini si ati haitakani tuweke kifo mbele, lakini kifo hii
iko.
Amen.
Amen.
Kifo iko. Si ati mtu akikufa kwa hii kanisa ati pastor amemtoa sacrifice. Kifo iko. Naulizanga watu, kwani Raila hakustahili kukufa? Wengine wanalia, haya, kwa binadamu hakustahili kukufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma baba.
Wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa.
Hiyo ni tatu.
Yaliyopandwa. Hiyo ni mbili bado.
Mbili, ha? Kuna wakati wa Wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa Yaliyopandwa, ha?
Wa kupanda. yaliyopandwa.
Tatu.
Wakati wa kuua na wakati wa kupooza.
na wakati Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu akoko naye ya Kiingereza? Hii hapo tu hadi namba 3, namba 1 na namba 2. Hizo zingine utazisomea. Ujue kuna wakati ya kila kitu. Na lazima utarajie hizi vitu. Na ikikuja lazima uombe neema ya kupambana na. Praise the Lord. Unaona Shadrach, Meshach na Abednego hawakuomba Mungu ili wasiingie kwa moto. Waliomba Mungu ili Mungu akawe nao ndani ya moto. Wakaambia nani, hata ukituweka kwa moto, kama ni Mungu atatusaidia huko. Praise the Lord. Sasa wakati changamoto inakuja ya magonjwa na hauna Mungu, hizo changamoto hata wewe itakumaliza. Lakini ukiwa na Mungu, utaita Mungu na Mungu atatoa hizo magonjwa. Praise the Lord.
Amen. Ya Kiingereza.
Yes.
Verse 1 anasema, to everything there is a season.
To everything there is a
season. A time to every purpose under the heaven.
A time to every purpose under the heaven.
Heaven. Yes. Verse 2.
Yeah.
A time to born and a time to die.
A time to born and a time to die.
A time to plant and a time to prop up that which is planted.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yangu inasema a time to plant and a time to harvest. Praise the Lord.
Amen.
Sasa nataka kuongelea tu kuplant, wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Nataka tuende tu na hiyo. Andiko linasema kwamba kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna. Kumaanisha umepewa nafasi ya kupanda na wakati wa kuvuna hata hapa Grace House. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umepewa wakati wa kupanda. Sasa sisi huwa tunafanya confusion wakati wa kupanda. Wakati wa kupanda unaweza chagua kitu ya kupanda. Bwana asifiwe. Unaweza amua uende upande mahindi, unaweza amua uende upande dengu, unaweza amua uende upande njugu. Haleluya.
Amen.
Na wakati wa kuvuna lazima uvune kitu chenye ulipanda. Huwezi chagua kitu ya kuvuna, mama. Praise the Lord.
Amen.
Huwezi panda mahindi na unaenda kuchagua kuvuna maragwe. Kuna wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Na umepewa tu nafasi ya kuchagua wakati wa kupanda peke yake. Wakati ya kuvuna umelazimishwa kuvuna chenye ulipanda. Praise the Lord.
Amen.
Najaribu kusema nini? Hapa ukiwa katika hili kanisa, ukiwa mwimbaji hapa, ni nini yenye unapanda katikati ya waimbaji wenzako? Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa na watoto leo hii, mama wewe bado unazaa. Huyu mtoto wako sasa hivi akiwa mgonjwa, mbio kwa mganga amero. Haleluya.
Amen.
Ukienda huko lazima utashikiwa ya kwamba ndugu ya huyu ndiye anaroga watoto wako. Sasa watoto wako wanakuwa, ukipanda kwao ndani mwao ya kwamba ukiwa mgonjwa ndugu yake ndiye anaweza mroga. Wakati watashikana panga ndio wakati wa kuvuna chenye ulipanda.
Bwana asifiwe. Kumaanisha ulipanda uchawi kwa boma yako, lakini wakati wa kuvuna unaanza kulia kwamba fulani ndiye imekuroga. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord.
Amen.
Kuna wazee walileta waganga kwa maboma, wakachimba, wakafanya mazingaumbwe, wakapanda makuku, wakafanya nini? Haleluya! Wakakuja wakakufa, na kwa sababu hao ndio walijua hiyo kitu hawakuachia watoto. Sasa ikafika wakati wa kuvuna. Sasa wenye wamebaki wanatembea kwa waganga na wasalia kwamba watoto wa hiyo boma wamerogwa, lakini kuna chenye ilipandwa kwa hiyo boma yenye inatakana ivunwe. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Kuna wimbo inasema ya kwamba utavuna ulichoji. Sasa sisi Wakristo hatutakingi kuvuna chenye tulipanda. Wakati unapanda, unapanda na furaha sana. Praise the Lord. Kwa sababu wakati wa kupanda umepewa nafasi ya kuchagua. Haleluya.
Amen.
Kuna wenye walichagua hasira, wakapanda hasira, wakavuna kwa jela. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Wakakubali hasira ipande ndani ya maisha yao. Ni nini yenye unapanda kwa watoto wako? Ni nini yenye unapanda kwa mke wako? Leo hii ni nini yenye unapanda kwa bwana yako? Bwana asifiwe. Hapa kuna young couples wenye walifanya harusi last year, si ndio? Praise the Lord. Unajua hiyo ndoa yenu itakuwa tu kudepend na chenye umepanda kwa mke wako wakati ameingia. Bwana asifiwe. Yaani wewe mumeoana leo, unaonaga tu huyu jamaa akitaka kureceive simu anatoka nje. Akikuja kwa nyumba anafinya simu, anazima simu. Haleluya. Na wewe unanyamaza tu kwa sababu ni wakati wa love. Praise the Lord. Wakati sasa utaanza kugundua na wewe ndio ulikubali hiyo kitu imee ndani ya ndoa yako. Wakati sasa unaanza kuvuna, unaanza kusumbua pasta ya kwamba sumbua nini? Ombea kwa bwana yangu siku hizi hata arudingi nyumbani.
Nyumbani.
Bwana Yesu asifiwe. Ni nini unachopanda? Mimi baba yangu hakuwa ameokoka. Kuna wakati wezi walikuja kwa boma yetu. Hiyo kitu huwa inanisumbua sana. Wakakuja kuiba. Baba alienda kwa mganga akaleta mganga. Mimi nilikuwa naona, nilikuwa mdogo. Naona tu wanachinja kuku, wanatoa shingo na wanachimba shimo, wanazika kuku. Mimi hadi wa leo sijajua chenye baba alikuwa anafanya. Na naonanga vitu zinafanyika kwa boma hadi kwa sababu nimeokoka nakumbuka vitu zenye zilifanyika. Bwana asifiwe. Sasa unapata boma kama hiyo, kuna kitu mzazi alipanda. Na Biblia inasema ya kwamba wazee walikula matunda mbichi na meno ya wajukuu ndio inakufa. Na andiko hilo inasema kwamba na hiyo methali haitapigwa tena kwa wana Israeli. Kumaanisha hii boma mwenye ameokoka hatavuna chenye wazazi wali
Walipanda.
Praise the Lord. Unajua kuna vitu kama laana, ni vitu zenye huwa wanapanda kwa boma. Laana si ati kitu yenye inatokanga tu huko na inashika watu. Ni kitu nyinyi ndio mnaamua mupande kwa boma ya kwamba mnafanya vimila. Praise the Lord. Hallelujah.
Amen.
Sasa wakati nyinyi hamutakuwa, hakuna kama saa hii majinsia hawajui mambo ya vimila na wajaokoka. Sasa wanaanza kuvuna vitu zenye mlikuwa mnafanya. Praise the Lord. Kuna siku hapa nilikuwa kwa morning prayer nikawapigia biti. Vile laana huwa inatengenezwa ilipandwa. Sisi kwetu walipanda laana na inakula hadi wa leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huko kwetu kwa mimi ni Mjaluo. Huko Ujaluoni msichana akishapita 18 years akikufa hawezi zikwa kwa boma. Bwana asifiwe.
Amen.
Kitambo kama ndio huyu ameoa huyu, kama ni dada yake, wanamuomba ili wazike kwake. Akikataa wanamzika huko kwa gate, huko karibu na mtoni. Yaani wanasema ni shetani, mvua ikinyesha iende na
Hallelujah.
Sasa mimi wakati niliokoka nilikuwa nafikiria kama huyu msichana saa hii ndio breadwinner kwao, Akiwa mzima yeye ni mzuri sana. Inakuwaje akikufa yeye ni shetani? Hawa wazee walikaaje chini ndio wakagundua kitu kama hiki? Bwana asifiwe. Nikidanganya kuna mko hapa na Mjaluo anaweza waambia ni ukweli. Sasa shangazi yangu firstborn ya baba yetu akakufa. Alioleka oleka, akakuja akakufia kwa boma. Hiyo spirit ilimshika ya kutembea tembea na yeye. Na hakuzaa. Sasa ikawa hawezi zikwa kwa boma. Sasa wakaenda waongee na mahali penye alioleka, mahali pengine penye alioleka. Kama hata uliolekea bwana 10, wanakurudishanga kwa bwana wa kwanza. Bwana asifiwe. Sasa wakati walienda wakaongea, ule bwana pia alishakufa. Sasa unarudisha, ukikataa wengine wanarudishanga by force kwa sababu shamba yake ilikuwa huko. Sasa ikawa anarudishwa. Wakati alikuwa anarudishwa, kitambo hakuna jeneza, wamemfunga na jamvi. Wakamfunga kwa baiskeli na blada. Na wamebeba kuni na maragwe na mahindi. Hiyo tu peke yake ndio dishi yenye inaweza kulwa huko. Na unajua pia hawezi pelekwa usiku, mchana, anapelekwa usiku. Usiku pia lazima watoke naye kwa boma hapa saa 6 usiku. Bwana asifiwe. Sasa tuanze kwa jamvi. Baiskeli. Praise the Lord. Wametengeneza laana ya umaskini kwa boma. Wamepanda. Sasa walipofika huko, ule shemeji ya huyu shangazi yangu mwenye alibaki akakataa ya kwamba hazikwi hapo. Wakambembeleza akakubali. Alipokubali wakatengeneza nyumba. Nyumba yenye wanatengeneza tunaitanga hii hindi. Kitambo walikuwa wanafunika funika na matawi na vitu za ndizi. Akaingizwa hapo. Praise the Lord. Amen. Unaona chenye wanatengeneza? Sheria inasema vimila ni mbaya sana. Wenye wanafuata vimila hadi wa leo sijui hao ni watu aina gani. Ya kwamba huyu mwanamke vile bwana yake alikufa na hakurithiwa, lazima watafute mtu wa mrithi kama amekufa. Na kuna watu wenye wako wanalipwanga na wanafanya kazi hiyo. Hao waliharibika, hiyo ndio kazi yenye wanafanya. Praise the Lord. Amen. Nawaambia chenye walipanda. Baadaye wakaenda kutafuta, kuna mtu alikuwanga, sijui alikuwanga wazimu ama alijifanyanga wazimu. Hiyo ndio kazi yenye anafanya. Analetwa, wanamfungia kwa nyumba. Sasa sijui chenye walikuwa wanafanya. Analala kwa hiyo nyumba na maiti watu wawili hadi asubuhi. Ndio wachimbe kaburi wazike huyu. Wanamzika na jamvi na hiyo ngozi ya ng'ombe. Praise the Lord. Amen. Sasa kama ni kweli wafu wanaongeanga, mtu kama huyu anaweza kuwa na amani penye yako? Na kuna maboma zenye bado wanatengeneza hizo vitu. Nawaambia tu vitu zenye huwa tunapanda wakati wa kupanda. Wewe unapanda by the name ya kwamba unafuata mila. Mila zenye unafuata haujui hata ni nani mwenye alianza. Haujui hata ni kwa nini walifanya hivyo. Praise the Lord. Amen. Unajuako walikuwa wasichana wanne. Huyo shangazi wangu. Hadi wa leo wa mwisho hayuko kwa Bwana. Na wote wenye walikufa walikuwa wanarudishwa tu hivyo. Bwana asifiwe. Amen. Wao wengine wakakuja wakakuwa na pesa. Wamejenga maplot, walinunua hata maboma wakajenga, lakini akikufa sheria inasema lazima arudishwe kwa Bwana. Anaenda kujengewa hiyo hindi. Sasa tofauti na ule, kwa sababu ako na pesa na dunia imebadilika, ni jeneza tu ndio tofauti. Praise the Lord. Amen. Sasa unapata mtu kama mimi natoka kwa hiyo boma na sijaokoka. Na pia mimi nimezaa wasichana. Haleluya.
Amen.
Sasa unapata ya kwanza, laana wamepanda kwa hiyo boma, hakuna msichana kuoleka. Hakuna msichana kusikia vizuri, maisha yake yote ni kuhangaika asipookoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena hiyo kiburi inawaingilia kwamba hata shangazi yangu alikuwa na pesa na hakuoleka, hakukuwa kwa Bwana. Na hii kitu mwenye anasema hata ajui, na kuna wenye waliipanda hapa kwa boma, na wenye waliipanda walikufa. Praise the Lord.
Amen.
Wakati wa kupanda, unachagua kupanda nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua hata chuki mtu ndio huwa anapanda ndani ya moyo wake. Hata wivu mtu ndio huwa anapanda. Na wakati chuki hiyo imekuelekeza kwa mganga, ukapewa dawa mbaya, ukaanza kuvuna mabaya, unaanza kulia ya kwamba Mungu amekuacha. Ndio maana huwa naambia watu ya kwamba ukianza kutubu, unaanza kutubu kwa babu yako mara saba. Leo hii ukienda nyumbani uulize baba yako kama hapo, umuulize hadi babu namba 7. Ukianza kutubu, unaanza kutubu kwa ajili ya dhambi zako. Bwana asifiwe. Na kwa kina mama yako unatubu hadi namba 4. Wakati wa toba, Mungu akusamehe, kwa sababu kuna wenye wana struggle leo hii kwa ajili ya chenye babu yao alipanda kwa boma. Praise the Lord.
Amen.
Msichana kama huyo sasa, shangazi yangu huyu, msichana wangu akipata mwanaume wako na amani. Hao ndio mnasikianga wanakujanga usiku wanainuka, wanaingia kwa kitanda tu, wewe ndio unasikia joto na mimi na baridi inaniua huko huko kwa kaburi. Maroho zenye mnaonanga zinainuka. Na dawa tu ni kuokoka na kujua Mungu. Praise the Lord.
Amen.
Kama uko hapa na pengine wakati ya ujinga, kwa sababu Biblia inaongea kwa wakati wa ujinga. Mtu alikudanganya ukaenda kwa uganga, ukapewa dawa, ukaleta ukapikia bwana yako, ama ya kwamba ukapewa dawa ya kwamba ndio unatengeneza boma yako, au unafanya mbaya. Pengine akili yako ilikuwa hapo ukifikiria unatengeneza watoto wako.
Ndio hiyo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukapanda kitu baya kwa boma. Unajua kuna mtoto alilelewa mahali yenye kitu ikifanyika yeye anajua tu amerogwa. Kwa sababu mama yake na baba yake hawakukuwa, wanakuwa wanatokanga tu na yeye wanaenda kwa mganga. Praise the Lord.
Amen.
Na imagine pale kwa mganga hakuna mganga mwenye anaweza sema kwamba mwenye amekuroga ni Mswahili kutoka Mombasa. Ni ndugu yako wa nyumba. Sasa wakati mtoto anasikia ya kwamba ndugu ya baba ndiye anaroga baba yangu, si mtoto anajua tu hata yeye ndugu yake atamroga siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni nini yenye unachagua kupanda? Ni nini? Kuna jamaa kwa Biblia akasema ya kwamba mimi na nyumba yangu nitatumikia nani? Yeye na nyumba yake, sio na dada yake, sio na ndugu yake, sio na mama yake, yeye na nyumba yake. Kumaanisha huyu alikuwa anaitwa nani? Joshua. Joshua alipokuwa anakuwa, aliona kwao ilikuwepo na miungu wa kuomba. Hao walikuwa wanapanda tu uchawi. Na ikafika wakati akaona wako na hizo vitu lakini hawana amani. Kila wakati vita ikitoka wanapigwa. Imagine walikuwa wanapanda, mimea yao inakuwa sawa, ikifika wakati wa kuvuna, maadui ndio wanakuja kuvuna vitu vyao. Hao wamejificha kwa pingu. Na wako na Mungu, wameomba Mungu ambayo wanaendanga kuomba huyo. Yaani imagine Mungu mwenye unaomba na unaona. Bwana asifiwe. Mungu mwenye ametengenezewa nyumba. Sasa Joshua akaangalia akasema, huyu Mungu hata kama wazazi wetu walipanda hii kitu hakuna mahali penye inatupeleka. Bwana asifiwe.
Amen.
Na akaita watu akawaambia, leo hii mchague Mungu mwenye mtao. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unaweza pata huyu mzee wa kanisa hapo hivi, lakini akirudi nyumbani pengine mama baada ya kwa vitu za uchawi, mama anamchallenge tu na anampeleka kwa uchawi. Aweze ambia mama yake ya kwamba mimi naye na nyumba yangu nilishachagua Mungu. Wewe ukitaka kubaki kwa uchawi, wewe baki na watoto wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Uliza tu mama ya kwamba tangu uanze kuenda kwa hao watu wamekusaidia kwa nini? Hiyo ndio Joshua aliona. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku ingine nikaenda kwa kanisa hiyo yenye tulikuwa tunashiriki. Natabiriwa ya kwamba sitaomba, sitaoa. Nilikuwa sijaoa. Wananiambia kwamba wewe hautaoa. Kuna mtu alikuroga. Alingoja usiku ukitoka kukojoa, akachukua udongo penye ulikojoa. Akakuja akachukua udongo kwa nyumba yako penye siku yenye uliboma nyumba. Akaenda akafunga. Sasa wewe utaoanga tu na wanawake wanaenda. Na wananiambia kwamba inatakikana tukuje tukuombee saa 7, saa 6 usiku. Nunua beseni mpya, sijui kitambaa aina gani, Mungu wao pia kwa uchi lazima afunikwe na vitambaa. Ya red tena na ya yellow sijui na ya blue. Na mshumaa pia ni kipofu, lazima awashiwe taa.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukisoma historia ya mshumaa, mshumaa walitengeneza wakati stima haikukuwa.
Yes.
Na wale wazungu walikuwa wanatumia kwa ajili ya mwangaza. Na wengine walikuwa wanatumia, wanaita romantic, hii mambo ya mapenzi hii.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wanatumia ku lighting. Praise the Lord.
Amen.
Hakuna ati lazima ununue mshumaa ya red ndio Mungu ashuke.
Hakuna.
Praise the Lord.
Amen.
Sasa nikatoka huko na wananiambia ati ukitoka kwa boma yenu, unateremka, unateremka, na boma ya kwanza right. Ni mzee mwingine mrefu, mwili ndogo, na unajua ni ndugu ya baba yangu mwenye anafuata. Sasa nimetoka kanisani kama nimechukia huyo baba yangu. Maana nini anaturoganga? Sasa nikakuja nikaelezea mama yangu. Na imagine mama yangu hakuwa ameokoka wakati huo. Mama yangu akaniuliza, "Na hii boma, unajua baba alikuwa na wanawake watatu. Hao watu wa roho vile wanawashanga mshumaa kwa boma kila mahali. Hao wake wenzangu watafikiriaje wakikuja kukuombea wewe mtu mwenye hata hujaoa?" Na mama akarule hiyo kitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na sikuombewa na sikufanyiwa kitu. Mimi tangu nioe huyu mke wangu hajaenda kwao na hatujawahi fanya kesi kwao. Bwana Yesu asifiwe.
Na mshumaa haikuwashwa.
Mshumaa haikuwashwa.
Mungu kipofu.
Mungu kipofu. Ati lazima uwashe tu mshumaa.
Ndio.
Ndio roho hiyo ione.
Ah, Yesu.
Praise the Lord.
Amen.
Unapanda na unapata kuna boma yenye ilipandwa hiyo, watu wamekuwa wakubwa, ni hiyo tu. Yaani hata mtu aende hospitali aambiwe ya kwamba hii ugonjwa yako ni diabetes, inatakikana utibiwe hivi na hivi. Lakini akifika tu nyumbani, anaweka tu vitu chini na anaelekea huko. Kwa sababu nini? Walipanda kitu ndani na ikamea. Praise the Lord. Mimi nawaambia leo ya kwamba usipochagua kitu ya kupanda leo hii, utaangamia.
Yes.
Watoto wako wataangamia. Na hata kama ulichagua kitu mbaya ya kupanda, bado uko na nafasi ya kuing'oa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangamia kwa zaidi ya vitu zenye zilipandwa. Unaona mtu anaombewa hapa kila wakati. Kila wakati. Ati mimi ni fulani tumekuja kumuua. Mimi ni shangazi yake, sitaki aoleke. Huyu anasikia mzuri. Ni vitu zenye zilipandwa ndio mnasumbua nayo hapa, pastor. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu hutaki kung'oa, unapata mwenye alitolewa hizi vitu Sunday, tena anatolewa tu hii Sunday, tena next Sunday anatolewa. Yaani yeye kila wakati akikuja kupiga magoti hapa lazima usher akimbie na leso. Anajua hati sasa ni mbaya.
Mbaya.
Kwa sababu amekwamilia. Akitoka hapa, yeye anatoka kwa kanisa tayari kama kuna date alishatayarisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Hataki kubadilika. Na utasikia tu Mkristo mwingine tena hapa tu ndani anamwambia, "Hii yako naye imeenda sana, nataka kukupeleka kwa mahali."
Mahali.
Praise the Lord. Leo siendi vile huwa wanaenda, si ndio? Mimi hiyo hiyo huwa nafunza, mimi ni mwalimu. Siwezi fanya chenye Mungu, siwezi kusimama hapa naanza kukutabiri. Haleluya. Mungu akishukisha neema ya unabii pia anatoa. Lakini pengine vile nafunza hivi. Haleluya. Kuna mtu mwenye amepata unabii yake.
Yes.
Amen. Ni nini yenye unapanda? Ni nini yenye unapanda hata kwa kazi yako? Bwana asifiwe. Amen. Hata kwa kanisa hapa, Mbarikiwa. Ni nini yenye unapanda? Kuna mapastors wengine walipanda tu usharati kwa kanisa. Bwana asifiwe. Amen. Kuna mwingine alikuwa na, Mshirika na yani huyu ndugu ameniongea na mimi, amefanya evangelist, nikakuja kanisani na bibi yangu. Alafu kesho narudi kwake na bwana, mimi ulinipeleka kwa kanisa. Lakini kwa nini pastor anatongoza bibi yangu? Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani huyo pastor amepanda tu kila mshirika mwenye amekuja mgeni kama ni msichana lazima. Haleluya.
Amen.
Wakati wa mavuno ikifika, anaanza kulia kwamba mimi napigwa vita. Ni vita tu ndio napigwa, hawanipendi kwa sababu mimi naombanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Ujui, unajua ati miti yenye iko na matunda ndio wanapiga mawe, na hata yenye iko na nyoka si wanalingana na mawe. Bwana asifiwe. Si sawa yenye wanalinga mawe, si uchunguze ni nyoka ndio iko ndani mwangu ama matunda. Praise the Lord.
Amen.
Wengine wanakuja hadi hapa. Wanaanza tu unabii, tiri, mara naona kifo. Bwana asifiwe.
Amen.
Mara ya anatoa, unajua hata kama wewe ni nabii, kuna unabii Mungu akinionyesha kwa huyu, kuna unabii yenye Mungu ananipea niseme mahali hapa. Kuna unabii yenye Mungu ananipea tu ya huyu.
Yes.
Kuna pia yenye ananipea tu mimi nimuombee hata asijue. Bwana asifiwe. Lakini sio kila mtu Mungu anasema hivi na hivi. Bwana asifiwe. Ati sasa wakikataza unatoroka hiyo kanisa ni ya majini, hawataki unabii. Praise the Lord. Sasa wewe unasema ati huyo pastor wenu ako na kitu. Hataki watu wenye wanaona. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nilikuwa napigia naongea na Mbarikiwa, huwa napenda kumuuliza maswali, kumwambia vile naendelea. Unapata tu wanaombea mtu hapa na mtu ameshaamka ati pastor hapana. Roho anasema ya kwamba alilala na mwanamke mwingine akampea ugonjwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa katikati na bwana ya huyu kama ako hapa, umeleta vita ama umeleta amani?
Vita.
Hiyo ni unabii ama ni pepo ya fitina? Bwana Yesu asifiwe. Hata Mungu sahi akikwambia huyu anatongoza huyu.
Yes.
Ukikuja kutoa ati unatoa unabii hapa, umeleta vita ama umeleta amani? Si uite huyu na uongee na yeye na umwambie Mungu anakupea warning.
Aha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ukiendelea utakutana naye.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Unajua jana tulikuwa tunaongea tunasema kwamba kuna pepo ya usharati. Na pepo ya usharati inaweza peleka huyu pasta kutongoza wasichana wadogo. Lakini pepo yenye inampeleka kutongoza mabibi za watu, hiyo sio pepo. Hiyo kuna miungu yenye ameingia yenye imemlazimisha lazima alale tu na wake za watu ili waingize ndani. Mtu kama huyo kuna connection yenye anafanya. Kwa sababu si wasichana wako wengi. Hata kama ni kufanya kutongoza. Kwa nini atongoze yeye ni mchungaji na atongoze wake za watu? Amen. Ukiona mtu kama huyo, hiyo sio pepo ya usharati. Hiyo kuna kitu, yani madhabahu yenye anafanyia kazi. Sasa anaingiza wanawake kupitia hiyo kupitia njia ya mapenzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni nini yenye unapanda ndani ya maisha yako? Ni nini yenye unapanda kwa hao washirika? Ni nini yenye unapanda kwa hao wamama? Bwana Yesu asifiwe. Ni fitina. Kama wewe ni pastor, kuna mapasta wengine akijua mshirika akiongea na yeye siri yake, anaongea na huyu. Bwana asifiwe. Kesho ni mahali, kila mahali mambo ya huyu ndio wana. Amen. Kuna washirika pia wakiona shida kwa pastor, badala aangalie solution, yeye ni kuenda nilienda kwa pastor nikapata wanakaa kwa viti hata zina cushion.
Ndio hiyo.
Bwana asifiwe. Na umewahi ingia kwa bedroom yake? Bwana asifiwe. Praise the Lord. Kwa sababu hawajui wanasema aje ku fix the conflict na ku fix. Kuna njia ya ku fix the conflict na kuna njia ya kuzambaza tabu. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ni nini yenye unapanda? Ni nini yenye unapanda? Kuna mtu leo ameogopa kutoa ushuhuda kwa sababu dada fulani ako mahali hapa. Huyo dada alipanda tu fitina na masengenyo ndani mwake. Anajua tu ushuhuda yake akitoa leo atasikia huko kwa pombo.
Bwana asifiwe. Na anasikia kwa wenye washiriki na yeye.
Ndio hiyo.
Praise the Lord. Hadi watu wakaogopa kutoa ushuhuda. Ukitoa ushuhuda ya kwamba mimi nimebarikiwa, nilipata kazi, siku hizi hata kulala njaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeye anasema na wanajigamba.
Ndio hiyo.
Praise the Lord. Yaani mimi nilikuwa mgonjwa, nilifanya hivi, ati hata wanajiringanga na kumbe wanatembea na magonjwa ndani ya mwili. Ni nini yenye unapanda kwa washirika wenzako? Wakati wa kupanda, wakati wa kuvuna. Huwezi vuna chenye haukupanda. Ukipanda maharagwe utavuna tu maharagwe. Ukipanda chuki, watoto wako watakuwa wanachukiana tu. Wakati wanapigana wanavutana panga, unalia kwamba mtu huko kwetu tunasemanga sasa luswa. Na ni wewe ndio ulipanda hiyo chuki ndani ya watoto wako. Kuna wakati wa kila kitu. Na utumie, Biblia imesema kwamba tumia wakati yako uzuri. Kuna wakati huyu dada alikuwa msichana, Silini. Amen.
Amen.
Sasa wakati ukiwa msichana, ukitumia hiyo usichana yako vibaya, utavuna tu ubaya. Utapata tu mabwana wa kukuoa saa 12 jioni, saa 12 asubuhi ndoa imeisha. Praise the Lord.
Amen.
Kwa sababu wakati matiti ilikuwa imesimama, ulitumia hiyo vibaya. Praise the Lord.
Amen.
Na hata wamama kuna wakati ya kila kitu. Kuna wakati wa kuwa yenye wewe ni mama. Kuna wakati wa kushughulikia mzee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati ukioleka, kama ndio umeoleka, kama huyo ndugu yangu mwenye unafanya harusi, mnatoka mnaenda soko pamoja, mnarudi. Bwana asifiwe.
Amen.
Mnaenda honeymoon, mnaweza toka mwende mlale nje. Mrudi asubuhi. Huyu ashike dasa, huyu ashike vyombo. Bwana asifiwe.
Amen.
Mnaweza lala hadi saa yenye mnape. Na kuna wakati sasa ya kushughulikia bwana yako. Kwa sababu mapenzi huwa inadumu 6 months. Ile ya babe darling. Bwana asifiwe. Si Biblia inasema wewe heshimu mume wako, wewe mke heshimu na mume apende. Sasa heshima inadumu. Heshima ya bibi inaweza dumu 6 months. Lakini mapenzi ya Bwana ni 3 months. Bwana asifiwe. Sasa ikifika 3 months, Bwana anatoka kwa kukupenda. Haleluya. Hata kama alikuwa anapenda nywele yako ukishuka, anapenda matiti yako kama imesimama. Ukiwachilia hiyo matiti yako, anaona baya, anataka uvae kiju. Bwana asifiwe. Ukikaa kwa saloon hadi saa 3, ye hata urudi kama umepambwa namna gani, hataona hiyo urembo wako. Bwana asifiwe. Saa hiyo mapenzi huwa inarudi kwa tabia. Praise the Lord. Unasikia Bwana anasema tabia yako ya kukaa nje hadi usiku. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kupenda tabia zako. Bwana asifiwe. Sio sasa shape yako, tabia yako sasa. Sasa saa hiyo ndio inatakana uanze kupanga tabia mzuri. Na mke pia anaanza kuheshimu tabia za Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii tabia yako ya kuendanga kwa mpira, hii sio mpira hii yako. Hii ni njia yako tu ya kutokanga kwa ndoa. Sasa unapata heshima hakuna, mapenzi hakuna kwa sababu ya tabia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Sasa unapata tabia gani kwa bibi? Na nini yenye unapenda? Sasa hapo unaanza kuangalia ni nini yenye mume wangu huyu anapenda. Hapendi uchafu. Hii tabia ya uchafu unaweka kando. Hapendi kurandaranda, unaweka nini?
Kando.
Lakini usipoangalia chenye anapenda, utavuna ngumi. Wakati unavuna ngumi, unasahau ya kwamba wewe ndio ulipanda tabia mbaya. Praise the Lord.
Amen.
Na kama huyu dada amezoesha huyu ndugu, akirudi anamchemshia maji, anampelekea kwa baba, kumaanisha amepanda hiyo. Wakati siku nyingine huyu ndugu akikuja akimwambia mpelekee kwa bafu, anamuuliza hujui penye kisima iko? Atavuna nini?
Pastor, rudia.
Bwana Yesu asifiwe.
Pastor, rudia.
Haleluya. Kama wewe ulishamzoesha kumchemshianga maji, kwa nini tena? Yaani wewe hajui penye kisima iko, wewe ndio lazima umudirect penye kisima iko.
Hata wakati akichemsha, si kisima
Kisima imekwanga tu hapo. Bwana asifiwe. Na unajua unamwambia hivyo kwa sababu kuna mwenye alipanda fitina, hiyo fitina amekuja nayo ya kwamba unajua penye niliona mama mwingine amekuja, huyu mke ako na mjamzito, na huyu mama anamwambia toka, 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 toka. Anafika, nitoke nini baya? Ati toka, toka, wewe umekaa hapa na bwana yako anakula huko raha na wanawake wenzako. Huyu mama, huyu mjamzito alikuwa amesimama, ameamuka akakaa kwa kiti. Ananiambia, "Ati nitoke niende wapi? Mimi niko na mimba. Unaniambia nitoke niende, bwana yangu anakula raha na wanawake. Tangu lini mimi nimekuweka unichungiege bwana yangu? Wewe unajua penye bwana yako hapo?
Amen.
Toka kwa nyumba yangu na sijawahi, usiwahi rudi hapa tena. Kama hiyo ndio inakuletanga hapa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Na kama huyu pia alipandwa kwake, atatoka na mimba. Bwana Yesu asifiwe. Kwenda kufungua vita huko.
Yes.
Na anaenda anapigwa kwa sababu chenye amepanda. Sasa tuangalie. Bwana hawezi kuwa ya kwamba anapenda tu, anakupenda tu. Amen. Nilikuwa naambia siku ya Mother's Day, nilikuwa nafunza huko. Naambia kwamba mwanamke msichana ako na nguo nne yenye huwa anapenda kuvaa sana. Bwana asifiwe. Nguo ya kwanza ni school uniform. Ya pili ni graduation gown. Ya tatu ni wedding gown. Bwana asifiwe. Na hizo nguo zote, school uniform, graduation gown, wedding gown, huwa zinakuja na raha kweli kweli, na shangwe na vigelegele. Lakini kuna nguo moja yenye mwanamke asipovaa, yeye anaona kama yeye sio mwanamke. Lakini huwa inakuja na uchungu. Ikikuja, anaanza kutamani maembe mbichi, sijui harufu ya mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa maternity gown. Hiyo hata mwenye hajaenda shule akivaa atazaa mtu wa graduation, atashinda mwenye alienda shule na hajaivaa. Bwana asifiwe. Sasa unapata hii na nimeleta hivyo kwa nini? Kwa sababu wewe utafikiriaga tu Bwana anakupenda kwa ajili ya hiyo shape yako. Wewe unaona tu wewe ni mrembo, hutaki kubadilisha tabia. Haleluya. Lakini hii chenye nasema isipoharibu hiyo shape yako, Bwana hawezi kukupenda. Watakuongezea mwenza. Bwana asifiwe. Sasa nikamwambia mama ya kwamba nilikuwa naambia watu, nilikuwa nawafunza umuhimu ya mama. Kwa sababu hii maternity gown mama anavaanga shida. Siku wakati unapata mama anaenda kukuzaa na anakufa kwanza, anauawa ili wewe uzaa. Bwana asifiwe. Lakini asipovaa hiyo gown hawezi sikia mzuri. Hata umwambie ya kwamba unapata mwenye alikufa akapasuliwa, tena anakufa tu tena, anakubali tu tena akufe kwa ajili ya wewe tena. Bwana asifiwe. Yaani alikufa kwa ajili yangu mimi ndio first born, tena second born tena anakubali tu. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Alafu unapata wewe unadharau mama. Sijui kwa nini nimeendea hiyo. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Sasa wewe ni mrembo ndio. Bwana anakupenda. Unajua sana mwenye saa yenye tunawindanga warembo. Wanaume tunakuanga ya kwamba tunatumianga macho. Wasichana wanatumia masikio. Amen? Sisi penye tumekaa, bana, umeona ule mrembo mwenye amekuja kwa kina fulani? Kuna msichana mrembo hapo mahali fulani. Nilimuona jana. Bwana asifiwe. Sasa unatafutwa, wanakutafuta kwa ajili ya hiyo urembo yako. Sasa unapata pengine Bwana aliona hii dumbu yako ndio ilimpendeza. Mwingine aliona hips yako ndio ikampendeza. Mwingine akaona sura yako. Bwana asifiwe. Mwanamke naye, msichana naye, yeye chenye ameambiwa. Ukimwambia "I love you" ingie kwa kichwa yake, inampea wazimu.
Nitakununulia ndege.
Nitakununulia ndege. Haleluya.
Praise the Lord. Yeye ndio mtu mwenye unaweza ahidi dunia mzima na huna hata shamba hata plot. Na anakubali.
Takufungulia bucha.
Praise the Lord. Sasa wakati mmefika kwa nyumba, hiyo huwa inadumu tu mwezi tatu. Alafu sasa wanaanza kuona uchafu yako. Kama wewe ni mwanamke mchafu, kama mama yako alipanda uchafu kwako. Wewe kwenyu mlikanga tu kwa nyumba hata mfagii. Mkitoa vyombo nje, mama yako anaenda kupiga story hadi saa 7 hajaosha. Kuku na bata ndio wanachezea. Bwana asifiwe. Unajua wakati urembo bado inafanya hata kipata virambo, babe, ulisahau kuosha vyombo. Saa hii hata beba hakuna. Hii tabia yako ya kuwekanga vyombo nje. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Saa zingine huwa mnamaliza, mhubiri huwa anamaliza mkilia. Praise the Lord. Leo pengine mnamaliza mkicheka.
Amen.
Haleluya. Na yote ni neno la Mungu.
Yes.
Unajua kanisa inaanza kwa ndoa. Na vitu mingi inaonekana, yani wokovu wako, mimi wokovu wangu haionekani hapa kwa nikihubiri hapa.
Yes.
Saa hii natumia neema ya Mungu. Wokovu yangu inaonekana nikistep hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Majirani yangu ndio wanajua nikiokoka. Hawa Wakristo ndio wanajua huko nje vile wanakutananga na mimi.
Yes.
Praise the Lord. Si ya kwamba nikiimba hapa ndio nimeokoka. Hapa natumia neema ya Mungu. Praise the Lord.
Amen.
Leo hii hata Diamond anaweza kuja hapa na imbe wimbo ya Mungu kwa sababu ni mwimba.
Ni mwimbaji.
Lakini akiimba huko nje anafanya tabia mbaya. Sasa wokovu inatakana ionekane huko nje.
Amen.
Na hii wokovu kitambo ionekane ni kukufunza. Hapa kwa kanisa ndio inatakana ifunzwe kila kitu. Ifunzwe mambo ya ndoa, ifunzwe mambo ya nyumba, hata upishi. Si kuna wanawake hapo wenye hawajui kupika chapati na wanazoeka.
Pastor,
Wakipika chapati inaenda kona kona.
uko kwa roho, Pastor.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tuliwacha hizo. Wewe ukifika hapa unahubiriwa tu. Utabarikiwa, utainuliwa. Lakini chenye inaharibu hiyo kuinuliwa unaishi nayo kwa nyumba. Na hujafunzwa. Praise the Lord. Kuna wamama waliishi maisha yao yote hawajaipiga deki.
Yes.
Na akaolewa penye wanapiga dasta. Hajui hata kupiga dasta, akipiga nyumba imechora map ya Kenya. Hiyo inatakana ifunzwe tu hapa. Praise the Lord.
Amen.
Yeye bwana akirudi jioni, bwana alituma chakula mapema hapiki. Hapo tu kwa jirani anapiga story. Bwana akiingia ndo anawasha jiko haraka haraka, anaweka nyama bora ibadilishe kala, anapakulia bwana. Bwana asifiwe. Kwa sababu hawajafunza. Biblia inasema wamama wakubwa wanafunza wamama wadogo.
Wadogo. Yes.
Hiyo peke yake inaharibu wokovu huko. Unasikia bwana yake anamuuliza, hivi ndio mnafunzwanga huko kanisani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa bwana ako kwa jua kali penye tunakwanga huko kwa garage, dakika kidogo amekimbia kwa choo. Dakika kidogo amekimbia kwa choo. Bwana asifiwe. Kumbe ni chakula yenye alikula mbichi jana kwa nyumba ndio inamsumbua. Wokovu yako inaonekana aje? Kwa sababu hatufunzi hizi vitu hapa, baba. Wewe unaona tu dada amevaa vizuri, amevaa nguo ndefu Jumapili ameokoka. Lakini mfuatieko penye anaishi. Ukienda kila mtu jirani wanang'ang'ana kwa madirisha, wanataka kuona pasta wako. Haleluya.
Amen.
Huko penye anaishi hata kuna jirani mwenye anaweza anika nguo kwa kamba yake. Akianika anaangusha. Akitoka tu kwa kanisa pasta, saa hii atoke tu na afike kwa land ama afike kwa boma apate wameanika manguo kwa kamba yake. Wokovu amewacha kwa kanisa. Anatangulia kukata hiyo kamba hata kabla hajaenda nini? Hajaingia kwa nyumba. Kwa sababu hatufunzi hizo. Praise the Lord.
Amen.
Hatufunzi mambo za ndoa. Hatufunzi mambo za si pasta, siku nyingine tutakuwa na ibada tu ya wanandoa.
Yes.
Bwana asifiwe. Si watoto wako nje? Haleluya. Tutafunza hata mambo ya kitanda.
Yes.
Praise the Lord. Inatakana wafunze hata mambo ya sex. Kwa sababu sex iliumbwa na nani? Na iko na purpose na iko na sababu na kuna mahali itakana ifanywe. Praise the Lord.
Amen.
Na Biblia imeandikwa pia msinyima.
Hapa hamuweki, hamusemi. Bwana asifiwe. Sasa kwa sababu hawafunzi hivyo, hiyo peke yake inamaliza wokovu penye watu wanaishi. Watu wamepigana usiku mzima. Bwana akipeleka mkono inatupwa huko. Sasa pastor anauliza hii ndugu, "Na nini imefanya mkono? Kumbe ukuta ndio ilikuwa." Kwa sababu hawafunzwi. Bwana asifiwe. Na hiyo peke yake inaharibu wokovu. Bwana anasema, "Mimi hiyo kanisa yenu siwezi enda." Haleluya. Sasa hizi maneno inatakikana ifunzwe kila kitu.
Yes.
Iko kwa Biblia hapa. Hakuna chenye haiko kwa Biblia.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Pastor niombeko, bwana yangu siku hizi halalingi kwa nyumba, alipata mwanamke mwingine amempea dawa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu pastor pia anakuombea, baadaye pastor akwambie, "Na umechunguza ni nini yenye umefanya ndio bwana yako akaanza kutoka?" Haleluya. Praise the Lord. Huyu si atokingi. Sasa aanze tu kutoka, si wewe ndio inatakikana ujiite mkutano kabla hujaenda kwa pastor. Uangalie ni nini yenye nisifanyie huyu mwanaume. Haleluya. Na ukiangalia ukakosa na unajua sasa hii ni shetani. Shetani sasa inatakikana ideal nao hivi. Lakini bure utafunga, utafast, bwana baada akirudi apate manguo iko kwa kiti, sufuria ziko kwa meza, mtoto vile alikojoa kwa malazi haijatolewa, anarudi tu kwa mpango ya ka. Wewe ulienda kufunga lakini nyumba umewacha hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sana sana wamama wenye wako na watoto kama hawa, wadogo kama hawa, pole mama. Unapata mtoto alikojoa hapo kwa malazi, akaenda haja, amewacha tu hapo. Bwana saa zingine amechoka, kama Jumapili anataka kwenda kupumzika, akienda kwa kitanda, anakutana na... Bwana asifiwe.
Amen.
Saa yenye anafua manguo za huyu, zile manguo za mtoto zenye mtoto amewekamo kinyesi, hizo ndio anachanganya na nguo za bwana. Nguo amevaa lakini ananuka tu kinyesi, makojo ya watoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe hauoni, wewe unafunga, unaomba na kufunga ya kwamba Mungu abadilishe bwana yako. Na ni kitu kidogo tu, ni usafi. Unaenda hadi Mombasa kununua tu maji, lakini miracle yako ni usafi tu.
Usafi tu.
Usafi tu na miracle una Praise the Lord.
Inafanyiwa.
Wengine miracle ni mdomo tu. Bwana akikuja hata saa 3, akigonga mlango, "Rudi penye umetoka." Na akirudi unaanza kupiga nduru. Praise the Lord. Miracle yako haiko kwa maji na kitambaa. Jiite mkutano kwanza, ujiulize ni kwa nini. Praise the Lord. Hallelujah. Unajua tulifunzwa siku nyingine tukiwa Mbarikiwa ya kwamba mwanaume ni kama Mungu.
Kabisa.
Mungu hapendi uchafu. Praise the Lord.
Amen.
Mungu anapenda amani, hapendi uchafu. Mungu hapendi kelele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hapendi kudondobanya.
Hey. Haleluya. Utaomba, utaomba. Sasa siku ingine tutahitaji semina ama nafasi tu tujifunze mambo ya ndoa, kwa sababu mimi nilikuja nikagundua chenye inaharibu wokovu, inafanya hata watu wanaenda kwa basali, watu wanaenda wapi, ni mambo tu ya ndoa. Kwa sababu ukienda huko ni wamama ndio wako huko wengi.
Kabisa.
Na ripoti mingi yenye wamepeleka ni ya waume zao. Bwana asifiwe.
Amen.
Ripoti ni ya waume zao. Na kwa sababu hapa hatufunzi, ataenda kuangalia solution wapi? Huko. Sasa huko anaambiwa, "Enda ukuje na soksi yake." Bwana asifiwe.
Amen.
Wanamwambia kuku nyeusi. Niliona mwingine anasema ati Jumapili ni siku ya kuvunja madhabahu, kila mtu akuje na mayai. Haleluya. Sasa baba, mayai wanavunjanga nayo madhabahu. Baba Mbarikiwa, mayai ati wanavunja nayo madhabahu.
Mayai ni chakula.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa unapata hizi mchezo zote wanacheza kwa sababu tumekataa kufunza hapa kwa nyumba. Haleluya.
Amen.
Tukibadilika, wewe uache tu fitina. Nilifunza hapa kuhusu dhambi ndogo ndogo zenye hazionekani, na ndio imekuwa kizuizi ndani mwetu, ndio imekuwa spiritual warfare. Wewe unapigananga na damu ya ukoo na laana za ukoo, kwa sababu dhambi zenye inaonekana ni usharati, ulevi. Mtu akilewa lazima utajua. Mtu akiwa msharati, huwezi ficha usharati.
Mtu akiwa mwizi hata usiku lazima utajua mchana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akiwa mchawi lazima itajulikana. Sasa sisi hizo ndio tunazikemeanga, lakini kuna dhambi inaitwa walking sin, dhambi zenye watu wanatembea nazo na hazionekani. Yenye unaweza pata msichana ya mtu mrembo, umtongoze, umpende, na kumbe huyu msichana ako na kiburi ile ya shetani, lakini huwezi jua ako na kiburi. Sasa yenye anajifanya hata umpakulie chakula anakula kidogo, "Ah, mimi huwezi jua huyu mtu ni kiburi. Dhambi zenye zimejificha ficha hizo. Kumbe huyu mtu ni mtu msengenyo, kibiriti ngoma, ukimwacha kwa landi, yeye ni mgeni, na wewe hata hujaingia kwa nyumba ya, yeye ameingia hadi kwa nyumba ya landlord. Anajua hata kikombe yenye kuko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Anasengenya hadi anasengenya maiti. Akienda kwa matanga, mkishaona maiti, na amevaliwa nguo. Bwana asifiwe. Hizo vitu ndogo ndogo zimekuwa kizuizi ya Mungu kuleta kati ya watu wa wokovu. Mwingine ako na ubinafsi, kila kitu anataka iwe yake. Ukinunua hata vitu, mnunulie manguo, umwambie hii naye napelekea mama yangu, anasema hii ni mzuri, wacha utamnunulia ingine. Vitu ndogo ndogo zenye hamwezi ona ndio imekuwa kizuizi kwetu kupokea baraka zetu, baraka zenye mnatangaziwanga, vitu vidogo vidogo. Praise the Lord.
Amen.
Hazionekani, masengenyo, fitina. Kama huyo yeye anajua hata penye bwana fulani alilala, anajua hata penye anaendanga. Haleluya.
Amen.
Akipata watu wanasema, wanapiga story ya mtu, na nyinyi mnasema tu hiyo. Mnajua hata ingine, anajua yenye hata watu hawa, yaani anakujua hata vile haujulikani, haujui wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani Mbarikiwa huko hapa na mtu anajua hadi kwenyu. Huko huko Rwanda. Anajua hadi mlango yenu. Vitu vidogo vidogo zenye hazionekani.
Hazionekani.
Utaombewa miaka nenda miaka narudi, lakini hizo zimekufungia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusimame kwa mguu yetu. Mimi nilisema naendanga tu hivyo. Na ninapenda kufunza sana.
Amen.
Kwa sababu niligundua ya kwamba vitu zenye zinatusumbua kwa wokovu, vitu zenye zinasumbua watu kuenda mbele, vitu zenye zinaleta confusion inatoka tu kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka